Naona mnanitumia tu link, ka link, ka link, nimekapokea guys. So let me speak about this issue. Mnajua mi napenda kuambia mtu ukweli, alafu afanye vile anataka na hiyo ukweli. Kazi yangu ni kusema tu ukweli. Lakini wacheni wasalimie kwa sababu nyinyi ni familia yangu na ninawapenda sana na ninawaheshimu. Hujambo mpenzi mtazamaji, upo salama? Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for the love, thank you so much for the support, thank you so much for everything. I don't take it for granted. Thank you so much for being part and parcel of this beautiful journey. I truly appreciate you. To my returning subscribers, thank you so much for coming back. Thank you so much for the love, for the support. I truly don't take it for granted. You already know that you have a very special part in my heart. To my new subscribers, feel at home and feel appreciated. This is a home of positivity, and you shall say that giving up is not our option. And here we just tell each other the truth. We don't care. Here ni tunakwambia ukweli na tunasonga mbele. Ladies and gentlemen, this video is going to be very brief. Juu nyinyi wote mnajua mimi ni wa mawingu. Mkiniona kwa video yote na pia hivi, most definitely mnajua tu Vicky amejiiba, right? Nimekuwa nikiona story ya let me start this video by saying like this. The hunter has become the hunter has now become the one being hunted, and they are feeling bad. And I'm like, why are they feeling bad yet this is what they have been doing to other people, even in the industry? So juzi Kimbikimbi alikuwa kwa interview mahali, and he just mentioned things to do. I'm reacting on this because Nairobi Gossip wamepost, right? And I've seen it. Many, many bloggers have posted it. And I am not saying bloggers wamefanya vibaya, hapana. Wakati mwingine tunaambiana tu kweli. So Kimbikimbi alikuwa ameenda kwa interview and akasema Harriet Njenga. Guys, you remember Harriet Njenga? And let me tell you the truth. Mimi sikuanga najua Harriet Njenga until last year when Obinna had gone on a certain children's home Mwiki, when Harriet Njenga openly said, "Dem wa Facebook sio type ya Obinna." That is what she said. And that was the first time I heard about her. So kumwangalia ndo nikajua la kumbe ni msee amekuanga kwa industry all along, but mimi sikuanga namjua. So you see, that statement was very reckless and it made me like, I was like, wait, who is this saying? You know, we've got some things you don't take, you don't talk about it. We've got some things hata it is, you don't have to speak it even if it means that you want views and likes. We've got some maneno you don't just tamka them recklessly. And nyinyi wote mnajua Harriet Njenga anafanyanga kazi na nani? Anafanyanga kazi na PK Salasya. So Kimbikimbi akasema, so unaona huyu Harriet Njenga na PK Salasya. Sitaki kuendelea vitu Kimbikimbi ameendelea, and then mjionee huko Nairobi Gossip. And I've seen Harriet Njenga calling Kimbikimbi out, saying that, you know, we are Kimbikimbi, sisi ni my friends, but sita allow mchezo kama hii sana sana, kama unani drag jina yangu na mdosi wangu ambaye ni PK Salasya. Pia nimeona PK ame respond to Kimbikimbi akimwambia ati hapana Kimbikimbi, so unajua msichana mkishazoeana na yeye anakuwa tu kama sister yako. So in short, and I don't want to focus on that story by the way, jua itusaidii. Kujeni hapa niwaambie ukweli. You know, at times I tell these people in industry, usiwahi fanya kitu kwa sababu iko kwa side ya mwenzako, ama usiwahi furahia wakati mwenzako anakaangwa. Najua Kiswahili mzuri ni kaangwa, lakini mimi ni Mluhya, niruhusu niseme hivi. Usiwahi ona mwenzako anakarangwa online alafu ufurahie, na hata wewe you are on the same same online. Now Harriet Njenga is seeing the impact of people spreading propaganda and negativity using your name. But ile time ingine ya demo wa Facebook mbona hakuona? I've seen fans kwanza kwa TikTok fans, unajua imejaa kwa TikTok by the way, iko FYP. Fans ako zile za lakini Harriet, kuna siku ulisema hivi, and that's by the way, hiyo story Harriet Njenga imenikumbusha a certain man. Do you know hiyo story Harriet Njenga ndio ilifanya Dapperman akainuka, akaanza kujulikana, kwa sababu hiyo time Dapperman alianza kuambia Harriet Njenga, hapana, huwezi fanya hivyo, huwezi ongea hivyo kuhusu msichana mwenzako. Dapperman akaanza kutetea Bebii na watu wakaanza kumfollow, na hivyo ndiye aliinuka, na hivyo ndiye alijipata Obinna Show Live. But why did I choose to react on this particular matter? Number one, it is good that even Harriet now can feel it. The ball is in her hand now. She can feel it. She is a media personnel. So it means next time wakisikia kuna kitu ina trend kwa social media, they should not run and open their cameras and just say things that they should have to say. They should ask themselves, kama leo ni huyu anaroastiwa online, ama kama ni huyu ako kwa ngori hapa online, what about na ingekuwa ni mimi ningefeel aje? Now the reality is hitting at home. Because I remember I once did that video and I asked Harriet a simple question. I know they hate me so much. They don't love me, but do I care? I don't care. I asked Harriet, leo angepatana na mtu na mtu mwingine ajitokeze kando, tuseme hata wadate. Kama sahi unaona scandal yao na PK Salasya, naita scandal juu everybody is talking about it. Kama sahi mtu akienda hapo alafu ambie Harriet, "Harriet, hata we si type ya PK Salasya." Harriet, how will you feel? Utafeel aje? You will like, hiyo ni kama msee ametoroka na your self esteem. You don't tell someone that wewe si type ya fulani. Yaani unakwanga umedharau huyo mtu, umemkanyaga na umemkanyagia chini kabisa. Yani in short, unakwanga umekimbia na self esteem ya huyo mtu. Na mwanadamu ni self esteem. Without self esteem, you are nothing. That is why, ladies and gentlemen, I usually tell you, body shaming someone is the worst sin that you can ever commit. Sidhani kama Mungu anaweza kukusamehe. Because ukisha body shame mtu, huyo mtu hatawahi jiamini tena. So the fact that huyu msee hatawahi jiamini tena, it means that person no longer has his or her self-esteem. So it means yeye anatembea tu. But you already run with the good percentage of herself. That is why unaonanga ukiona msee anabody shamiwa kwa online, that person truly needs people to talk to her, kumsaidia kucancel zile maneno. Unamwambia hapana, wamesema we ni mkonde, lakini we si mkonde. You are a beautiful petite girl. And watu kama wewe wanaendanga modeling, wana represent Kenya globally. Yani you try and gather this person's courage again. So if today we'll go and say the same things that she used to say, what will she say? Cha mwenzako kikinyolewa, chako tia majini, chako tia maji. You know, Kenyan, sana sana young girls in industry, they just behave funny. The other day I was calling out Trudy, and you thought maybe I hate Trudy, maybe I have a personal blah blah with Trudy. No, I don't have. I was just trying to tell her the truth. Because you see, people like, let me just mention them, juu pia nawafunza. Jackie Ogaga, Trudy Kitui, Baby, people like Harriet Njenga, nani mwingine? Shiko ule wa SPM, but Shiko is very, very professional ule wa SPM. Si, Miss Gijinsi, Miss Gijinsi, Miss Gijinsi. She's also very professional. But you see these young girls wangekuwa wanakuja pamoja kufanya hata kitu. Yani wanajiinua wenyewe. Unasema example, let me just give you an example. Unapata, nasema tu example. Today Trudy amefanya content maybe na Harriet na maybe hivyo, like they interchange. When they do like that, wote wanajiinua. But the problem with these girls is that they start viewing others as a threat. And kuna siku niliwakataza nikawaambia, we've got some people, they don't deserve your cameras. They don't deserve your microphones. Huwezi jua tu huyu msee anaenda cross to one of us na unakimbia kumfungulia kamera. It doesn't work like that. And I've seen, Harriet was very by the bitter and angry with Kimbi Kimbi. And in fact, ameambia Kimbi Kimbi asijaribu kumtaja mahali. So unaona hiyo uchungu yenye anasikia sahi, ndivyo uchungu Bebii alikuwa anasikia wakati she opened her mouth and courageously said, "You are not someone's type." Yeah. Like life ni hivyo hivyo. You receive what you give. That is why wanasemanga be kind. Because tables might turn. And make sure that which that you are serving others, you can eat it. You can eat it when those tables do turn. I don't know what you think. But yes, I decided to react on this story and just tell each other the truth. Wakati mwingine tunaumizanga watu, unajua hii ni mtandao, mimi naambianga our Kenyan celebrities. Hii ni mtandao. Ukiona mwenzako ako kwa ngori, mtetee.
Mpiganie, like simama na yeye, stop being hypocrites around each other. Tetea huyo msee ukijua vizuri kesho mambo inaweza geuka. Online mambo hugeuka. So unaonanga leo unapendwa, kesho upendwi. Leo kila mtu anataka kusikia unasema nini. The last 2 months kila mtu alikuwa anataka tu kusikia mambo ya G na Vin Flavor. Sasa ukikaa chini uanze kurecord video 100 na G na Vin Flavor kuwahusu, nani atawatch? People are done with that story. So it means online things do change, and they do change very fast. So make sure that which that you are serving others, you can also eat. Na mimi siku zote nitaka kuambia ukweli. Kwanza young ladies in industry, it's time you take back. You have to figure out on how you should do things. Because majority of you, what you are trying to do, Kuna nguvu katika kushikana. Kuna nguvu when you clap for your sister when she's winning. Because until you learn to clap for others, it is very difficult to be clapped for. So mambo ya Kimbikimbi na Harriet na PK mimi sitaki kuingilia, lakini hii story imefanya nikakumbuka mbali sana, nikasema hapana. Mnaona vile baby alikuwa na feel hivyo hivi tu vile sahi una feel, because now everybody is talking about you kwanza kwa TikTok. Hivyo tu. Hivyo tu ndio ule mwingine alikuwa na feel. So tujifunze kukua be kind, because tables might turn. Bye.